Kwa tunapomzungumzia Roho Mtakatifu, tunamzungumzia Mungu mwenyewe katika Roho. Sasa kwa sababu nimekuambia mapema, Roho haiwezi kukaa yenyewe, lazima ikae katika mwili. Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi mwenyewe, ni lazima atafute mwili. Sasa mwili ni mimi na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako katika ulimwengu wa roho, adui akikuangalia hakuoni wewe, anamuona Mungu ndani yako. Ndio maana kwa sababu hiyo tu wachawi wamekuwa na adabu sana kwa watu waliookoka. Kwa sababu akija kukufata, anachokiona ndani yako, anamuona Mungu akiwa ndani yako. Kwa ndani yako anaona una kitu kikubwa kuliko yeye. Na ngoja nikwambie, wachawi wakija kwa mfano kwa dada unaitwa nani? Wakija kwa dada Ana, wachawi waga hawajui hiyo ni nguvu gani. Wanapokuja kwa Ana, wakimwangalia Ana, wanaona Ana ana nguvu kuliko wao. Kwa kitu ambacho wanafanya waga wanaenda kuongeza nguvu. Kwa ni rahisi sana wachawi kasema ise Ana ana uchawi mkubwa. Ndio maana sehemu zingine kwenye mitaa watu waliokoka wanaitwa wachawi. Watu wengi hawaelewi ni kwa nini. Kwa sababu wanapofuatwa kwa ajili ya kuvamiwa, wakiwaangalia wanaona wana nguvu kuliko wao. Kwa hiyo wanajua huyu Ana yamkini uchawi wa kwao ni mkubwa kuliko ule. Kwa anaweza kaenda kutafuta uchawi mwingine ili aje kupambana na Ana. Akija kwa Ana anakuta Ana ana nguvu kubwa tena kuliko wao. Wasema Ana ni mchawi sana. Nakumbuka nikiwa chuo mwaka wa kwanza nilikuwa nimenunua plot Kibaha. Sasa kwenye hilo eneo Kibaha kulikuwa kuna mama ana fujo, anatokea Kigoma. Yaani huyo mama anaweza akaamka akaja akaongeza hatua 10 kwenye kiwanja chako, afu akaweka nguzo zake, anaangusha nguzo zake, anaweka nguzo zake. Sasa alikuwa na hiyo tabia. Kuna kesi ikafanyika ikawa kubwa, yule mwenyekiti wa serikali ya mitaa akapata stroke. Kwa akagundua kwamba yule mama sio mtu mzuri, anatumia nguvu za. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo watu wote kwenye ile mipaka alikuwa akiongeza hawana namna. Mmoja akaongezewa hatua 10 ndani, akaona kwa nini kila siku nigombane na huyu mama atanimaliza. Akasema anauza hicho kiwanja kwa bei rahisi. Akamwambia mwanae, mwanae akaniambia chuoni, na mimi nilikuwa nimepata boom. Nikasema kiwanja cha bure bure hivi. Nikanunua. Na unajua wanauzaga viwanja hawasemi. Kwa nikanunua na nguzo nimezikuta pale, basi. Mekaa miezi kama 6, mtu aliyekuwa ananiangalizia anaambia, mtumishi, wameangusha nguzo. Alafu huyo mama ambaye ni jirani yako kasogea. Nikamwambia naomba namba ya serikali ya mitaa. Nikampigia, nikamwambia, akaniambia kiwanja kiko wapi? Naitwa Mama Zabibu. Kwa Mama Zabibu. Nikamwambia, akaniambia huko bwana hatuji bwana, mmalizane wenyewe. Nikamwambia kwa, akaniambia hata siwezi kuongea kwenye simu, kama unanitaka njoo ofisini. Kwa nikaenda mpaka ofisini. Akaniambia unajua hichi kiti ninachokalia, aliyekuwepo kwenye hichi kiti alipata stroke kwa sababu ya mama nani? Na mwenzako wote wanajua hata hicho kiwanja ulichouziwa kimeuzwa kwa sababu hakuna anayeweza kupambana na mama nani. Nikamuuliza Mama Zabibu waga anakuja siku gani kwenye plot? Akaniambia kila Jumamosi anakuja. Kwa hiyo Jumamosi nikaenda kwenye ile plot. Mama mtu mzima kabisa. Nikamsalimia, shikamoo mama. Akaniambia marhaba, hujambo? Sijambo. Mama, umeingia, umeangusha nguzo, umeingia hatua 5 huko sio sawa. Ramani yangu ni hii hapa, inatakiwa kuishia hapa. Hiyo mtoto wewe. Afa anaendelea. Naambia mama ramani hataki hata kusoma. Nikamwambia mama, sasa nishapata habari. Nikamwambia sasa mama nisikilize. Mimi naitwa Sunbella Kyando. Natokea Ukinga. Nikamwambia nakupa siku 7. Kama hautarudisha hizi nguzo zako, mimi sipambani na serikali wala sijui, ila utaona kitakachokutokea. Akacheka. Afa kaendelea kupanda sijui kwa maboga, nikachukua gari nikaondoka. Ndani yangu najua kwamba Mungu hanaga, sio Mungu wa visasi. Yaani Mungu wetu sisi unaweza kumtishia mtu, Mungu bado anampenda yule mtu, ukasema maneno bado Mungu anampenda na asifanye lolote. Kwa nilipiga kamkwara tu. Kumbe Yule mama hajawahi kukutana na mtu jasiri kiasi hicho. Kwa mama ikabidi aende kucheki kwamba huyu ni nini? Kwa nini ana ujasiri? Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikapigiwa simu. Kaambiwa, mtumishi, mama ameangusha zile nguzo, karudi ndani kwenye tano za kwake. Wakaniambia Jumamosi majirani wa huku wanakuhitaji. Jirani wa upande huu wa huu na kule nyuma wananihitaji. Lakini usifikiri mama aliogopa maneno. Mama hakuogopa maneno, ni lazima alivyoenda akaangalia. Alipoangalia akaona huyo ana nguvu kuliko, anaweza akanidhuru. Kumbe mimi nimejisemea. Lakini alipoangalia hakumuona Mkinga Sunbella Kyando, akamuona Roho wa Mungu aliyoko ndani. Sasa shida huwa inakuwa hivi, shetani au mchawi huwa wakikuona wanajua nguvu ulionayo, lakini wakiona nguvu ulionayo hawakuachi kukutisha. Ajabu ambao waga inawashangaza wao, wakikutisha unapokimbia. Kumbe huyu hajijui, wanakuungia. Lakini katika ulimwengu wa roho wanajua ability, wanajua nguvu ambazo umezibeba, wanajua namna ambavyo hauwezi kudhurika. Wanafahamu. Pepo mwenye authority kubwa sana ndo anajua principles za kiroho, kwamba mtu ana namna hii sitakiwi hata kumgusa. Kama unafikiri nakutania, nenda jeshini. Wanajeshi wenye vyeo vikubwa sana ndo wenye utii kuliko wanajeshi wenye vyeo vidogo. Ushakumwona mtu ananyota analeta fujo? Utakuta mtu anayeleta fujo kupiga piga watu ni wale watu labda wenye V au hana kabisa. Lakini most of them ambao wana authority wanajua. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu anatubadilisha kabisa mwenendo wetu. Wengine wakituona wanaona huyu ni Mungu aliyoko ndani yake. Sasa unisikilize kwa makini. Kwenye hii dunia tunayoishi tuna watu wa aina tatu. Kundi la kwanza ni watu ambao ndani yao hawana chochote, hawana Mungu, hawana shetani, hawajaokoka wala hawaamini nguvu za giza. Kwa ndani yao miili yao ni empty. Nakumbuka principle ya kiroho, mwili ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba yote lazima ikaliwe na kitu. Lakini kuna kundi la kwanza ambalo ndani yao hakuna chochote, hawana Mungu, hawana shetani. Kuna kundi la pili ambalo ndani yao hawa watu wana nguvu za giza. Kwa sababu nyumba ilikuwa ni empty, na kwa sababu ni empty na hawana Mungu, hawana shetani, nguvu za giza zinaamua kuja kukaa kwenye hiyo nyumba, kwa sababu hakuna kinachowazuia, kwa sababu hawajajizindika, hawajafanya chochote. Lakini kwa sababu ni nyumba, kwa sababu iko empty, hiyo roho ya giza inakuja inakaa. Kwa hiyo hili kundi la pili unakuta ni kundi la watu wanaosumbuliwa na nguvu za giza. Na kundi la tatu ni kundi la watu ambao wana roho wa Mungu. Unapotembea kokote, unapokutana na yeyote, huyu mtu anaangukia katikati yao makundi mangapi? Matatu. Katikati yetu sisi hapa tunaangukia kwenye hao makundi mangapi? Matatu. Sasa nisikilize kwa makini na angalia mfano vizuri. Ninapozungumzia kwa habari ya mwili, ninazungumzia kama hii glass. Na hii glass iko empty, si ndio eh? Na ukiangalia hii glass imekuwa designed kuweka kitu, si ndio? Yaani design haijawa designed kuwa hivi empty. Lazima kitu kikae ndani. Kwa hiyo tuna kundi la kwanza ambalo they are empty. Na kwa sababu wako empty, kuna Roho Mtakatifu, lakini pia kuna nguvu za giza. Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi bila mwili. Ili aje kuhubiri Dodoma anahitaji mwili wa Sunbella ili aingie dia mama. Lakini pia shetani ili aje kuwa mganga sehemu anahitaji mwili aingie nao Dodoma ili amweke mganga pale Area C. Kwa wote huyu na huyu wote wanatafuta mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaukuta huu mwili ambao uko empty. Adui akiwahi anaingia ndani ya huu mwili.
Na akiingia ndani ya mwili anajaa. Tunamkuta Makata, tunamkuta Maimuna, tunamkuta babu, shangazi, nyoka, roho ya nyoka, nani mwingine? Subiani, roho ya uharibifu, roho ya mauti, wanajaa. Kwa unamkuta huyu mtu yuko hivi. Lakini katika ulimwengu wa mwili physically ukimuona hauoni giza, si ndio? Lakini katika ulimwengu wa roho hayuko jinsi alivyo, ndani yake kuna giza limejaa. Na kwa sababu giza limejaa, na kazi ya giza ni kuchinja, kuua na kuharibu, huyu mtu maisha yake yanafanyaje? Yanaharibika. Lakini pamoja na nguvu za giza kuwepo, bado huyo hapa Roho Mtakatifu bado anataka kuchukua hii nafasi. Kwa Roho Mtakatifu anachokifanya, anaanza kuleta mahubiri kwa huyu mtu. Huyu mtu anaanza kusikia neno la Mungu. Anasikia neno la Mungu, anasikia, akikubali akaokoka, anakuja saidi hii. Lakini kumbuka amekuja saidi hii hapa. Na akiwa saidi hii hapa, huyu mtu anaanza kufundishwa neno la Mungu, anaanza kufanyiwa deliverance. Ndio tumefanya karibu miezi 4 hapa, si ndio? Anapofanyiwa deliverance, hizo nguvu za giza zinapoanza kuondoka, manake anakuwa empty kwenye nini? Kwenye glass. Kuna watu wameshaitamani Coca-Cola. Nina mjomba wangu mmoja anapenda sana kilevi. Kwa hiyo kuna taarifa habari ile TV walikuwa wanaweka lile tangazo. Yaani likiweka tu lile tangazo, anaamka anaenda bar. Mungu akurehemu, sitamani Coca-Cola. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu pamoja na kwamba yuko hapa, but yuko empty. Bado huyu mtu hawezi kumshinda, na asipokuwa makini kuna possibility akitereza tu kidogo, kwa sababu bado yuko empty, kuna possibility huyu akafanyaje? Sasa kama deliverance haijafanyika, huyu mtu anaweza kama ameokoka, lakini ndani yake bado ana hayo maji meusi. Ndio maana unaweza kukuta mtu kaokoka, lakini maisha yake bado ni shida, kila sehemu bado changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Maana yake kumbe kasha kuja hapa, kuna deliverance itakayofanyike ili hizo vilivyoko ndani vitoke. Vikishaondoka, bado kuna hatua ya msingi sana inayotakiwa kufanyika. Huyu mtu hatakiwi kuwa empty kwa sababu hajawa designed kuwa empty. As long as yuko hapa, huyu Roho Mtakatifu anaanza kutamani kuchukua nafasi yake. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja, anaingia ndani ya huyu mtu. Akijaa ndani ya huyu mtu, haishi tu kujaa. Kitu kingine ambacho anafanya, akiingia ndani anaziba. Huyu jamaa anapokuja, hata iweje, anapotamani kuingia, akija anaona kwanza kuna Mungu, lakini pia hakuna mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila wakati anapotaka kuja, akimwangalia huyu mtu anaona maji yaliyomo ndani ya huyu mtu, na anajua namna nguvu ya haya maji jinsi ilivyo. Anajua nguvu ya Roho Mtakatifu namna ilivyo. Sasa ukiwepo hapa na ndani yako hauna haya maji, bado maisha yako yanakuwa ni changamoto sana. Kuna vitu utajitahidi kuacha vinakushinda. Bado umeokoka lakini we ni mbea. Bado umeokoka ofisini lakini we ndio kisirani. Siku ukiumwa wanasema at least leo ofisini hatujachonganishwa. Kwa nini? Uko hapa lakini uko empty, hauna nguvu ya kukusaidia. Yesu akasema inanibidi mimi niondoke kwa sababu ninajua mkiwepo hapa kama hamna haya maji haiwezekani. Kwa hiyo nikiondoka ninahitaji kuwaletea msaidizi. Na huyo Roho Mtakatifu akija ndani yenu, cha kwanza huyo hapa hatawasumbua tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwangalia jirani yako hapo, mgeukie jirani yako, afu usimwambie chochote, rudi kwangu. Anawezekana ni moja kati ya haya makundi matatu.
Sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, hapo ndipo inaanza kuwa safari ya kukua kiroho. Unachokuwa unakiongea ukiwa hivi, huyu ni rahisi sana kuobey, kwa sababu akiangalia anayefanya naye conversation haioni glass, anaona haya maji. Na ili uweze kumshinda huyo kwa 100% lazima uwe full. Sasa hii sio dini, hii principle sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Hii huyo mtu awe Roman, awe Anglican, hata awe Muislamu, yoyote anayeokoka ana qualify kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna wakati mwingine watu walipata shida sana, kwa sababu kuna makanisa walifikiri kwa sababu ya namna makanisa yalivyo, hawa watu hawawezi kuwa na Roho Mtakatifu. Nakumbuka nikiwa form 6 niliitwa kwenye seminar, ilikuwa ni wanafunzi wa CASFETA, muunganiko wa wanafunzi waliookoka. Kwa walikuwa wanafanya seminar Bagamoyo, shule zote na vyuo wamekutanika Bagamoyo. Kwa nikapewa somo pia nifundishe. Wakanipa somo nifundishe la deliverance, na nitakuwa nifundishe siku ya kwanza. Kwa nilipoenda tulikuwa tunakaa siku tatu kule. Nilipoenda siku ya kwanza nikashtuka. Nilikuwa najua nitakuta vijana wenzangu, lakini tulikuwa wahubiri watatu, na wote watatu ambao niwakuta na mimi manake wanne ni wababa wachungaji. Kwa hiyo nilikuwa mdogo peke yangu. Kwa hiyo ilitakiwa kwenye ratiba nianze siku ya kwanza. Lakini nilipofika pale wachungaji wakawa wanasema na ratiba zake, nikaambiwa nitakaa siku ya pili. Nitafundisha siku ya pili. Kwa nikaacha siku ya kwanza akafundisha mmoja. Lakini origin yangu by that time nilikuwa natoka KKT. Sasa walikuwa wakiniuliza unatokea wapi? Yaani umesomea wapi? Naambia ndio niko form 5. Unafundishaga wapi? Yani wanatafuta ni kitu gani kimekufanya uwepo hapa. Kwa ikawa inani discourage sana. Yule aliyeni invite anajitahidi kucover. Unajua ukiona kuna mtu anakutetea mpaka anapata shida yeye mwenyewe. Kwa ilikuwa nihubiri siku ya pili, hiyo siku ya pili mchungaji mwingine akasema huyu asogee siku ya tatu. Lakini mimi nafikiri nilikuwa nimejiandaa na somo ambalo umempa huyu. Kwa hiyo nafikiri mimi nifundishe. Yaani niko hapo hapo nikabadilishiwa somo. Nimeomba, nimejiandaa, nikarudi chumbani nikalia, nikasema Mungu mbona nanyanyasika? Kwani kuna kitu ninachokipata hapa? Wakaniambia utakaa siku ya tatu ambayo ni siku ya mwisho asubuhi masaa 3. Kwa nikasubiria usiku wake nikawa naomba kwa uchungu sana. Then I had a dream. Nikaota niko kuna duka moja la vyombo Mwenge. Nimesimama kwenye hilo duka. Alafu niliposimama kwenye hilo duka ghafla nikaona kuna mwanga mweupe umekuja kwenye lile duka. Hilo duka linauza ndoo, sijui mabeseni, sijui nini. Alafu ghafla nikaona ule mwanga unapindua vile vitu. Yaani ndoo ilikuwa imekaa hivi inaenda chini, inageuka. Ikageuza vyombo vyote kwenye ile duka. Alafu ule mwanga ukatoa sauti ikasema ndivyo nitakavyofanya kesho. Alafu nikashtuka, nimeshtuka moyo unadunda. Nikasema aha, kumbe kesho kuna show hapa nzuri. Then tukaenda asubuhi kwenye chai, wakikaa wanaongea habari za theology. Yani, mimi sijui. Kipindi hicho sijasoma chochote kuhusiana na haya mambo. Kwa ikafika kweli saa 3. Sasa walisema wanabadilisha vipindi ili waondoke, lakini mpaka siku hiyo nikawakuta bado wapo. Kwa nikapewa madhabahu. Watu wamejaa karibu kama 2000. Nikaanza kufundisha. Nafundisha, nafundisha. Nimefika katikati ya kufundisha, mapepo yakaanza kulipuka. Mapepo yalipoanza kulipuka, kale kandoto kakanijia, nikakumbuka. Nikasema kumbe hapa ndo wakati ndoo zinatakiwa kupinduliwa. Nikasema tunakaa hivyo hivyo, kila mtu akae kimya, hakuna kuomba. Roho Mtakatifu anakuja hapa ndani kama Yesu alivyopindua vitu kwenye hekalu, ndivyo kuna vitu leo vinaanza kupinduliwa. Nilivyokuwa naongea vile, mtu wa kwanza kupinduka ni mtu aliyekuwa high table mwenye kola. Na unajua nilikuwa sikukuwa kiroho. Nafikiri ningekuwa ni kipindi hichi, ningeona yule mchungaji kafumuka, ningesema jamani, mwacheni nguvu za Mungu.
Lakini mimi nilivyoona huko sikutaka hata kugeuka, nikazidi kukemea kwa jina la Yesu. The move of Holy Spirit was amazing. Watu wakafunguliwa, nikaletewa kinoti, yale madarasa yanayobeba watu wanaoombea yamejaa. Kwa hiyo inabidi nifanyaje? Ni stop. Kwa nikamaliza, nikarudisha mic. Wanajaribu kuimba ili kukamu ile atmosphere. Kila wanavyozidi kuimba watu wanazidi kufunguka na nguvu za giza. Ibada ikafungwa, tukarudi kwenye lunch. Kwenye lunch mimi ndo nikawa lecturer wa wachungaji. Ndio maana kuna msemo wangu waga anasema hivi, kama sio Roho Mtakatifu kuna watu dunia hii tusingeheshimika. I'm telling you. Nikaanza kuulizwa, hivi inakuwaje inakuwa hivi? Inakuwaje kwa hivi? Baadaye mwenyeji anaambia inabidi uwe na appointment na mchungaji ili umalizie, sisi tumeshindwa kukamilisha. Kwa baadaye nikapelekwa chumbani kwake. Then I pray for him. Akawa delivered. Nikaandaliwa siku 7 pia semina kanisani kwake. Lakini unakuja kujiuliza, kama sio haya maji, kama sio haya maji, maisha yetu ya utumishi yangekuwaje? Maisha yetu ya Ukristo yangekuwaje? Kwa hakuna kitu muhimu kama Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ukiona mtu anafunguliwa, ukiona mtu anaona maono, chochote cha kiroho kinachotokea, behind the scene yuko yeye. Na hata kwenye uumbaji, kuonyesha how important he is, Mungu alisubiri mpaka Roho wa Mungu alipokuja juu ya maji, ndio Mungu akaanza kutamka na iwe na iwe. Kabla hajaja juu ya maji, it was quiet. Manake kuna vitu kwenye maisha yako vinaweza kuumbika pale anapochukua nafasi kwenye maisha yako. Unajua, siku ya kwanza nimesikia, ndio nimeokoka, nikasikia habari za Roho Mtakatifu. Huyo mchungaji alifundisha vizuri. Alipomaliza kufundisha hakuomba kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hakuomba, akaniachia hiyo kiu. Nikaanza kutafuta wapi nitakapompata. Nikawa namwongea mwenzangu darasani, by that time kwa form 3. Na mzee tutapata paka niambia kumbe baba yake na wewe naye muuliza ana mpango wa kuanzisha kanisa, anatafuta waumini. Kwa kaniambia haina shida, baba yangu waga anafanya hayo maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni wapi? Akaniambia wewe ukiwa tayari Jumapili njoo. Anaombea wanajazwa. Na tunanena kwa lugha, hey, njoo. Mimi mpaka leo sijui ile eneo Dar es Salaam ni wapi. Nakumbuka tulipanda gari nikashuka Buguruni. Buguruni tulipanda Land Rover. Nachokumbuka zilikuwa zinasema zinaenda sehemu inaitwa Bosnia. Tukashuka Bosnia tukapanda baskeli. Namtafuta nani? Roho Mtakatifu. Tukaenda tukafika sehemu tukashuka, akatuambia ni hapa. Kuingia ni kachumba kamoja. Kamewekwa matofali 4 na sisi tulikuwa watu 4. Kumbe sisi ndo waumini tunatarajiwa tuanze hilo kanisa. Kwa tumefika pale tumekaa tunasubiria, mara nikaona vitambaa vinaletwa vina msalaba. Baba akasema kwa mara ya kwanza leo ndo tunafungua kanisa letu, waumini nani sisi hapa? Nilikuwa na kiu isiyo kwa kawaida. Nikasema it doesn't matter hata kama mimi ni muumini wa kwanza, lakini nilichokifuata lazima nifanyaje? Nikipate. Mzee akafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, akafundisha yule mzee. Alipofundisha akasema tusimame. Tulikuwa wanne, akatuwekea mkono peke yangu. Nikajazwa na Roho Mtakatifu. Hapo hapo nikaanza kunena kwa lugha. Nikikaa nikifikiria sasa hivi najua kilichonifanya nipokee, sikujua yale mazingira, sikujaji. Ndani yangu nilikuwa na kiu isiyokuwa ya kawaida. Sasa Roho Mtakatifu anatafuta watu wa namna hii kwenye kanisa sasa hivi. Na kuna level ukifika ya mahusiano yako na Roho Mtakatifu, nisikilize, hata litokee tangazo kwamba mbinguni kumehairishwa, hakutakuwa kuna kwenda mbinguni, hauachi wokovu. Kwa sababu wokovu umefika sehemu tunaufurahia, ni sehemu ya maisha yetu. Unajua kwenye wokovu kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao hawafanyi dhambi kwa sababu wanaogopa moto. Yaani akikaa nakumbuka ule moto anasema, nitateketea. Siku tangazo likitoka kwamba moto haupo, haumpati huyo mtu. Lakini watu ambao wako kwenye wokovu na maisha ya kiroho, mahusiano na Roho Mtakatifu yakiwa mazuri, unaenjoy kila siku. Kuna mtu aliniulizaga swali, Bella, mbona ufundishage mambo ya kwenda mbinguni? Nikamwambia hata hapa bado napapenda.
Yaani afu mbinguni sihitaji kuweka juhudi kwenda kwa sababu tayari nimequalify. Lakini hata hapa nilipo na enjoy sana tu. Maisha hapa duniani ni matamu na ni mazuri. Yaani hivi ninavyotumika najionea raha isiyo kwa kawaida. Lakini usipokuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, wokovu ni mzigo. Na once akikuwa ndani yake, especially ukifika kwenye level ya uwezo wa kumsikia. Oh my God. Ikifika kwenye level ya kuweza kumsikia, hata utumishi wako unakuwa ni mrahisi sana. Kila Ijumaa huwa na prophetic service. Napita nawekea watu mikono, napita nawekea watu mikono. Nimefika nimemwekea huyo mama mkono. Roho Mtakatifu akaniambia mama ana uchungu sana. Nikamuuliza ndani yangu kabla sijaongea naye kwa nini, akaniambia ninavyozungumza sasa hivi wametengana vyumba na mume wake. Lakini hii ndoa inaweza ikavunjika. Sasa na tabia kuna vitu ambavyo waga siviongei public. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nahitaji kuwaona ofisini. Kwa akaja na mume wake. Nikamwambia wakati namuombea mama, nimeona changamoto kwenye ndoa. Na kuna issue sasa hivi mlali chumba kimoja. Baba kaanza kuhema. Mtumishi, Mungu ni mwema sana. Nimemfumania huyu mama. Nimekuta message ananidanganya. Mama analia, kweli mtumishi, nisamehe, niombe msamaha. Mume amesimama yani kavimba. Na nilimwambia huu mwezi ukiisha anabeba vitu anaenda kwake. Haya mambo kuna vitu vinavumilika lakini sio uaminifu kwenye ndoa. Sasa ndani yangu naona mume alivyofume. Najiuliza, Mungu nafanyaje ku sort out? Then I hear the name. Nikasikia ndani yangu, muulize huyo mume wake, who is Rebecca? Kwa nikamwambia mama, naomba dakika mbili niongee na baba, at least anaweza akakusamehe. Mama akatoka, kabaki na baba. Nikamwambia baba, una hasira sana. Akaniambia, mtumishi, ukivaa viatu vyangu unaelewa. Nikamwambia it's true, ila nina swali, who is Rebecca? Kwa sababu wakati unaongea nikasikia jina la Rebecca na Roho Mtakatifu akaniambia nikuulize who is Rebecca. Akaniambia Rebecca, aha, Rebecca. You are right, man of God. Akaniambia Rebecca tunafanya naye kazi. Na ni sekretari wangu Rebecca. Nikamwambia okay, only that. Akaniambia okay. Nikamwambia what happened? Kuna uhusiano gani kati ya Rebecca wewe na Mbweni? Akasema mtumishi, nimekuelewa. Nikamwambia sikiliza, ninafikiri nimuite wife, tulijadili na Rebecca na wewe na Mbweni, alafu tutajadili na issue ya nani. Akamwambia mtumishi, sikiliza, tunalimaliza hili kama wanaume. Akanyanyuka kwenye viti ambavyo vipo pale, akaja akashika miguu yangu. Akamwambia mtumishi, yani ninakuomba, ninaomba uniombee rehema. Ni kweli mke wangu kakosea, lakini mimi nimekosea zaidi. Nikamwambia you see, no one is perfect. Lakini baada ya kusoti ile kesi, mama amekuja, nikamwambia, nikamuelezea na nini, tukasort out, mambo yakawa mazuri. Sasa the good thing is, nilivyomuita mama nikamwambia baba akakusamehe na haya mambo yataisha na hayatajirudia tena. Yeye mwenyewe mister akasema no, I want to confess. Alikuwa amenipigia magoti, kanishika miguu akasema no, I want to confess. I want to be free on this. Kama my wife, I'm very sorry. Akamueleza kwamba alikuwa na mahusiano na yule binti, na kumbe binti alishaegea kuwa na doubt. Binti analia, mwanaume analia, basi mimi nimekaa kwenye kochi changu nasubiria wamalize niwawekee mikono waende. Lakini unajiuliza kwenye situation kama hiyo, if sina uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu, ningeisolve kwa hekima za kibinadamu and it could not work. Sasa watu wengine wanafikiri Holy Spirit ni kakitu. Na watu wanasikia, unajua nilikuwa nataka nipande ile gari, lakini ghafla nikasikia kakitu kananiambia nisipande. We.
Do you call Holy Spirit kitu? Ngoja nikupe mfano mzuri unaweza ukaelewa. Ukanisikia nimetoka hapo nje nikasema nilikuwa navihubiria vile vivitu vilivyokaa pale ndani. Yaani unatoka unanisikia nje nasema, kuna vivitu vilikuja pale. Nikawa navihubiria kuhusiana na Roho Mtakatifu. How will you feel? Na usifikiri hilo tatizo la kumuita kitu lilianza wewe, hilo lilianza Peter. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kwenye maandiko. Peter mara ya kwanza Roho Mtakatifu aliposhuka, Peter alikuwa ni mtoto bado kiroho. Hakumrecognize as a Holy Spirit. Alimrecognize kama kitu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo mlango wa 2 mstari wa 33.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Amekimwaga kitu hichi, anamuita Roho Mtakatifu nani? Wakati unamshangaa Peter, utakuja kugundua hata wewe una hicho katabia. Siku zote Roho Mtakatifu anahitaji kuwa recognized as the Holy Spirit. Ukitaka mahusiano yako na Mungu yakue, usiogope. Mungu anajua sisi tunakosea, anatujua sana. Yaani unajua kuna watu wengine wanafikiri hapa Mungu ni jamaa fulani linakaa huko. Mungu anajua. Kwa unaposema Roho Mtakatifu akaniambia, hata kama sio Roho Mtakatifu aliyekuambia, Mungu anajua kwamba sio umesema ili udanganye, ila bado hujakuwa kiroho vizuri. Wewe ni mtoto wangu, lakini unamrecognize Holy Spirit. Na Holy Spirit akifanya hicho kitu, akisikia hiyo recognition ndani yake ana rejoice, anaongezeka kujifunua kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu unakuta wanakuwa, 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 wanakuwa. Kwa nini? Kwa sababu they always recognize you. Mtu akisema nilikuwa nimekaa nikasikia mapepo yanazungumza, wala hamna mtu anayemjaji. Nimekaa tu nikasikia mapepo, au siku nimekaa nikasikia masauti ya mizimu inapiga kelele. Lakini mtu akisema nimekaa nikasikia malaika, watu sijui shida iko wapi? Mtu akiwa anamuomba Mungu anapiga magoti anamuomba Mungu, naomba nisaidie, haamini kama Mungu anamsikia. Lakini akitenda dhambi anatubu haraka, anaamini Mungu kasikia na kaona. Kwa nini tunaamini kwenye negative kuliko positive? Kama Mungu anaweza kuona dhambi yako na ukatubu, kwa nini Mungu asisikie maombi yako? It's the same God. Kama watu wanaweza kusikia sauti zingine zisizo za kimungu, kwa nini wasisikie sauti ya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anazungumzaga wakati wote. Na hakuna mtu yoyote ambaye hajawahi kumsikia Roho Mtakatifu, ila wachache wamewahi kumwelewa na kumgundua. Sauti yake iko pamoja na sisi wakati wote. Kwa mfano, ukikaa hapa hauwezi kuamini kwamba kuna mawimbi ya sauti yanapita. Sisi tukikaa hapa kuna frequency za redio zinapita, lakini hatufanyaje? Hatuzisikii. Kama simu yako ina redio, ukiswitch on ukaswitch radio, kuna sauti utaanza kuisikia. Ni frequency ambazo zinatembea kwenye ile eneo, ila kwa sababu hakuna chombo kilichowashwa kwa ajili ya kunasa, huwezi kuelewa kama ipo. Tukichukua TV tukaiweka hapa, tukaiwasha, tukawasha na kingamuzi, kuna picha na sauti tutaanza kuzisikia. Maanake kuna kitu ambacho kinapita, kinaendelea na kinazungumza, lakini kwa sababu TV haiko on, kwa sababu TV haiko on, haimaanishi hizo picha na sauti hazipo. Kuna namna ya kujiactivate ndani yako ili uweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna level ikishafika, wakati wowote chochote kinachotaka kutokea unakijua before, kwa sababu ya Holy Spirit.